Mulembe, mulembe swa, mulembe mia, mulembe te, muli moyo. Eseni sasa namwe mulama. Na leo nimefika hapa kukuja kuwasalimia. Na ile salamu ya mia mia tuliwachana nayo kitambo. Hiyo salamu hata naona hii ya mia mbili mia mbili tunaweza achana nayo leo. Kimilili oye! Kimilili oye! Kama noma, kama noma, kama fire, kama fire, kama riswa. Ehe, basi. Jambo la pili, unajua natumia Kiswahili kwa sababu hapa tuko na marafiki zetu na ndugu zetu ambao wasikii Kibukusu, si ndio? Jambo la pili, mimi sikuwa nimepanga kuwa na mkutano siku ya leo hapa. Lakini kuna wale watu wameenda wakajipanga wakasema on Friday inapigwa marisasi. Hey. Wakati naongea hivi sasa kuna wale wako Chepkaka, watu karibu watatu wanne wanafanya mkutano juu yangu. Ukiwauliza, sikiza, ukiwauliza ni kwa nini, ati kwa sababu nimetoka mia mia, nimetoka mia mbili mia mbili, nimefika 300 300. Eh? Kimilili oye! Kimilili oye! Kama noma, kama noma, kama mbaya, kama fire, kama riswa. Kwa sababu mimi nawapenda watu wa Kimilili, nikasema kwa sababu ile kidogo niko nayo nikuje tukule na nyinyi. Mimi nimekosa? Nyinyi mmeona mtu yote amenipatia backup kweli? Hii yote ni mali yangu na ni mali yenu. Na mimi nikipata pesa lazima nirudishe kwa wananchi. Mimi niko na uwezo ya kwenda niishi Nairobi hata miaka 10, lakini sitaki. Maendeleo nafanya wapi? Nyumbani. Nafanya wapi? Nafanya wapi? Sasa wale watu, unajua na kuna ile rekodi nimetuma kwa kila WhatsApp group ambapo walikuwa wanaongea wakapanga ya kwamba kuna wale viongozi wengine wamesimama kura, wengine walikuwa wanaanguka, hadi wanaungana kwa sababu mimi natoa pesa kidogo, wao wanataka kunipiga marisasi. Eh? Eh? Mimi nataka kuambia mandugu zangu, usione paka, usione simba amenyeshewa uka.